Okay, mambo vipi mtazamaji wa channel hii ya Richsports? Ni matumaini yangu uko salama kabisa, nami niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Mimi naitwa Richard Sanga na leo tupo na update ambayo imehappen for this time in around. So tutamzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara, kwa maana amezua jambo kubwa kwa siku ya jana, ambapo Yanga ilikuwa ni siku yao, kwa maana namaanisha ni Mwananchi Day, ambapo big surprise ilikuwa kubwa kwa sababu alitua msemaji wa klabu ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara, baada ya kusikika wazi kwamba amefungiwa na TFF chini ya Rais Wallace Karia. Alifungiwa miaka 2, lakini pia alipewa faini ya milioni 20, na nishakwisha kukuambia na kukujuza kwamba katika video za nyuma wengi hawakutaka kuamini, lakini pia nilishawaambia kwamba Manara ameshakwisha kuachiwa huru na kesi yake imeshakwisha kuisha. Kwa maana hapa namzungumzia rais wa timu nzima ya Yanga, namzungumzia rais mwenye akili nyingi hapa namzungumzia Hersi Said, ambapo alizungumza, alikaa chini na kuzungumza na huyu rais wa TFF, wakajaribu kuyamaliza kabisa. Niliwaambia, na by the way nilijaribu kupitia comment zenu za wadau, wengine wamesema wamenitukana matusi, wengine wanasema mimi muongo, lakini pia tulijaribu tu kuwajuza kiundani zaidi the way ilivyo, na niliwaambia, lakini pia nia na madhumuni kuwaambia ni kuhakikisha kwamba huyu msemaji wa klabu ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara ameshakwisha kuachiwa huru, na jana amefanya show yake kubwa sana upande wa uwanja mkubwa ule wa kimataifa, anazungumzia Benjamin William Mkapa, kwa sababu alitokeza uwanjani na mimi kama wana wa Richsports tulikuwa pale na kushuhudia the way mambo yalivyoenda, kwa sababu alizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu jana mimi nilikuwa pale na nilishuhudia the way ilivyo, kwa sababu alitua na makamanda wa K4S security, kwa sababu zilikuwa nyingi sana, kwa sababu wamejaribu kuangalia mwana maana katua hivi katua hivi, kila mtu alikuwa na stori zake, kwa sababu hakutegemea kwa nini alitua pale. Kila mtu jua kutegemea, ilikuwa kama ni jambo la big surprise kubwa. Wengine wakasema kwamba ameforce show, lakini pia show hii alifanya kindakindaki. Mimi nilishakwisha kukujuza story nzima ya jana, kwa sababu story nzima ya nyuma niliambia kwamba ile issue ya Haji Sunday Manara kusameana na TFF ilikuwa ni muda mrefu. Sasa inasemekana wazi kwamba kumbe TFF bwana wamemuogopa Manara na vitisho vyake. Amesema kwamba mwezi kwa chochote, lakini pia the way amekuja kuperform, lakini pia siku ya juzi alijaribu kuomba msamaha kwa serikali nzima chini ya waziri wa habari masuala ya utamaduni, hapa namzungumzia Mohamed Mchengerwa, lakini pia mambo ilishakwisha kuisha na niliwapa story zote, update zote. So jana bwana Yanga siku ya Mwananchi walicheza na timu ya Viper kutokea huko maeneo ya Uganda chini ya Museveni, au sio? Hapa namzungumzia Manzoki, alikuwa upande wa Simba, lakini pia yupo huko upande wa Viper. So jambo limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, na jana Yanga walipigwa magoli Walipigwa magoli mawili kwa 0, kwa maana Yanga wana 0 lakini pia Viper ina 2. Ni jambo ambalo limekuwa wanasema wengine mtazamo ni wa aibu, lakini pia tumemsajili mchezaji mwenye ambaye anafanya vizuri kwa kweli huko nchi ya Burkina Faso. Hapa namzungumzia Azizki. Azizki naye alikijaribu kikiwasha na mambo yalikuwa yapo burudani. Big surprise ilikuwa kubwa sana kwa wadau kwa sababu alikuja msemaji wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. So lilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia cha msingi ninachokusihi tu, jitahidi sana kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Nashukuru naona subscribe zenu, watu na subscribe, watu na comments, kwa sababu mnakuwa ampitu na habari zote za kimichezo kupitia hapa Richsports, kwa sababu tunakujuza kitu ambacho ni cha kweli, wala sisi hatunaga mbambamba. Sasa stori kubwa hapa namzungumzia msemaji wa klabu ya Yanga ambaye anajiita Haji Sunday Manara aka Bugatti, kwa sababu jana amekwisha kutua katika uwanja wa kimataifa. Hapa nazungumzia uwanja wa mpira wa Benjamin William Mkapa. Alishakwisha kutua jana na pale na kulizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, kwa sababu alikuja na mabodyguard wake wakisemekana wazi kwamba Haji Sunday Manara ni mmoja kati ya msemaji wa klabu ya Yanga tajiri kweli kweli. Alitua pale licha ya maneno watu kuzungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, kiki zimekuwa za hapa na pale. So Mambo yalikuwa yamejaribu ku happen for this time and round, so watu wakajaribu kuuliza kwa nini imekuwa hivi. Manara katua, lakini pia sisi kama wana wa Rich Sport tunakujuza jambo ambalo ni la kweli. Manara alijaribu kutambulisha jana wachezaji kama ndivyo ambavyo tumejionea katika TV runinga, lakini pia sisi kama wana wa Rich Sport tunahakikisha kwamba upitwe na chochote. Na jana of course Yanga ilijaza kweli kweli, kwa niliona pale kijani kibao na njano kibao, so uwanja ulikuwa mkubwa kweli kweli na mafataki yalipigwa sana. So sherehe ilikuwa kubwa sana kwa mwananchi chini ya rais. Hapa namzungumzia rais mwenye akili nyingi, namzungumzia Engineer Hersi. Yeye alijaribu kukitimba pale na mambo yalikuwa yako salama kabisa. Lakini pia siku ya leo hapa nazungumzia watani jadi wenyewe wamejaribu kuhakikisha kwamba wanatambulisha jezi zao kwa maana chini ya mdhamini wao hapa namzungumzia MBet, na wameshakwisha kusaini dili la bilioni 26.1, huku watani wa jadi wengine na wazungumzia Yanga, Young African au sio, wenye wameshakwisha kusaini dili la bilioni 12 chini ya mdhamini wao hapa namzungumzia SportPesa, ambapo jezi sasa hivi bado zinazidi kuuzwa. Lakini pia kwa siku ya leo na wenyewe wana Simba wanajaribu kwenda kutangaza masuala mazima ya jezi za MBet kupitia Simba, lakini pia ndio leo watakuja kuuza kwa duka la Vunja Bei. Sasa story trending kwa sasa hivi namzungumzia Haji Sunday Manara kwa sababu kila kukicha watu wanamuongelea kutokana na the way ushawishi wake katika masuala mazima ya kimpira. Lakini pia huku msemaji wa klabu ya Simba hapa namzungumzia Ahmed Ally ameshakwisha kuwapa madongo na amesema kwamba tunataka tukawafunze Yanga kwa nini mpira umekaaje. So kila mtu anangojea kwa nini Jumatatu kitafanyika, kwa sababu Jumatatu ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2022, huku tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022 ilikuwa ni kwa Jumamosi, ambapo Jumamosi Yanga wameshakwisha kufungwa na Viper. So ilijiulizwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu Viper iliebuka kidedea kwa maana ikiwa na magoli mawili, lakini pia Yanga ikiwa na magoli 0. Lakini pia watani wa jadi hapa nazungumzia Simba wenyewe watakuwa na mangapi, kwa sababu stori zimekuwa nyingi sana kwa wasema Yanga labda huenda hawakutegemea kama Haji Sunday Manara atatua. Wengine wamesema kwamba Haji Sunday Manara ametua na Kimbola, ndio hakikisha kwamba wote wakafunga. Zote ni story tu za mtaani ambapo nimejaribu kuzipitia na mimi kama Richard Sanga nimejaribu kukupa story zote kupitia hapa Rich Sport, kwa sababu tunakupa habari ambazo ni za ukweli na za uhakika kweli kweli. Sasa cha msingi na cha kukusii tu, mimi naomba uniachie maoni yako chini. Je, uniambie na mtazamo gani? Umependa jana Haji Sunday Manara kuingia katika uwanja au hujapenda? Na kama hujapenda basi niachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Utakuwa umesalama kabisa, na habari zote za kupitia Rich Sport, masuala ya sport, basi utazipata hapa kupitia YouTube channel yako ya Rich Sport. Mimi naitwa Richard Sanga. Asante sana, tukutane muda mwingine.